Sasa wageni waalikwa, mkitazama hapo mbele mnaweza mkawa mnajiuliza nini kinaendelea, kwa maana maharusi wameweza kuvua viatu, lakini ukimtazama Armstrong kafika kashika kiatu chake, lakini vile vile na cha Jackline, vile vile Jackline kashika cha Armstrong, lakini na cha kwake pia. Sasa wanakwenda kucheza mchezo. This is a very tricky game. Na kama nikiuliza swali jibu likiwa ni Armstrong, unanyanyua kiatu cha kiume hicho cha Armstrong, lakini kama jibu ikiwa ni Jackline, unanyanyua cha Jackline. Sasa huu mchezo utakwenda kutuonyesha kwamba kweli hawa wawili wamestahili kuwa mahali hapa leo, si ndio? Sasa naomba nitoe mfano. Kati ya nyie wawili nani ni bwana harusi leo? Ah, safi kabisa. Imeeleweka eh? Ah, okay. Haya, tunakwenda kama ifuatavyo. Kati yenu nani wa kwanza kumwambia mwenzie I love you? Piga shangwe za kutosha kwake. Safi kabisa. Kati ya nyie wawili, kati yenu ni nani anaonekana na zile element za kuwa mzazi mkali, yani mtoto akizingua kidogo kibano? Ah, Jackie unaibia eh? Haya, tushapata jibu. Unaonekana mpole sana, safi sana. Sasa kati ya nyie wawili nani ni mwepesi kuwa na hasira? Ah, mimi nilijua Jack ni kwa sababu kabila letu tunalijua vile vita ni vita mra. Basi sawa. Haya, kati ya nyie wawili nani huwa na ushawishi mkubwa kwenye masuala ya sala na kusoma Biblia? Ah, ah. Ah, ah. Eh bana, ngoja kwanza. Unataka kuwa pili? Ah, twende kazi, hamna kuibia. Jibu kivyako. Tunakwenda. Kati ya nyie wawili, who is a phone addict? Yaani nani akikaa kidogo tu kaingia Insta mange kapost nini, mara yupo WhatsApp. Kati ya nyie wawili, who is a phone addict? Oh yeah, wote wawili. Amo. Basi sawa. Aya, kati ya nyie wawili, who is the best dancer? Nani ni mzuri kwenye masuala ya kucheza tukisema wow, wow. Piga makofi mengi kwa mtoto toka kanda ya Ziwa. Safi kabisa. Aya, kati ya nyie wawili ikitokea mtafaruku kidogo, who has the last word kwenye argument? Nani anayosema mwisho akisema imeisha? Armstrong, mimi nimekuelewa, maana hao wadada wakianza kumaliza umenyanyua mikono. Safi kabisa. Aya, kati ya nyie wawili nani ni mbabe katika swala zima la ku save pesa? Kwenye save money nani huwa yuko vizuri zaidi kuliko mwingine? Ah, najiuliza eh? Twende, tunakusubiri kaka. Oh yeah. Mtoto wa Kingoreme na element za Kichaga, safi kabisa. Sasa imetokea umefika nyumbani Armstrong, mnataka mjiandae kwenda kwenye tukio. Nani kati yenu anatumiaga muda mwingi zaidi? Iko wazi hiyo. Na mnatunyoshaga. Sawa. Sasa kati yenu wawili, who looks better today? Nani kapendeza zaidi ya mwenzie? Oh yeah, safi kabisa. Piga makofi mengi kwao. You guys look awesome. Okay, sasa kati ya nyinyi wawili, who has the best fashion taste? Yaani kwenye masuala ya fashion, akisema vaa hiki na kile, hahitaji kumaliza swali eh? Oh yeah, safi. Kati ya nyinyi wawili, nani ana mtindo wa kulala kanisani? Yaani kwenye ibada anala ah. Okay. Sasa kati ya nyinyi wawili, nani huwa hataki masiara kabisa kwenye masuala ya kula? Eh? Ah, ukweli tutakagua vitambi hapo. Twende kazi. Nasubiri jibu. Nani hana masiara kwenye masuala ya kula? Mkikaa ni kitu kimeenda kimeenda. Baada hapo unamsaidia mwenzio. Eh? Jackie, bado wewe? Aha. Oh yeah, twende. Wanapendana kwelikweli, hawataki kusingiziana. Okay, kati ya nyie wawili nani ana mwandiko mzuri zaidi? Armstrong, ilikuwa shughuli kutongoza hata kwa barua. Kama dokta amesaini eh? Basi sawa. Haya, hili ni swali la mwisho na it's a very tricky question na ndio tunakwenda kufunga zoezi hili. Kati ya nyie wawili nani ana wakwe bora zaidi? Oh yeah, makofi mengi kwao.